Anaitwaje? Speaker ambaye amechaguliwa na nikafika hapa. Jina langu ni Francis Masinde na mimi ndio mbunge wenyu ambaye anaanza kazi 2027. Sawa sawa. Kuna wale wanasema watachukua, watafanya nini, hiyo ni sawa. Hiyo ni mambo ingine wanapanga kuchukua, wataniambia. Kwa sababu kazi tayari ya ubunge hatungoji kuchukua, hiyo kazi tumeanza. Unaona? So 2027 tunakuja kufanya kitu inaitwa ratification. Hatufanyi election kwa Embakasi East 2027, tunafanya ratification. Embakasi East sahi yote ni one term. Wale ambao wanasema two term, ni sisi tunataka waseme two term ili tuonekane sisi we are an accommodative constituency, lakini ndani wao ni one term. Sawa sawa. So ukiona wanasema one term, jua tunasema hivyo ili tuonekana kama watu ambao wanapenda adui zetu. Kweli? Kama vile tunajaribu kumpenda yule ambaye tulimweka State House. Tunajaribu. Lakini ni ngumu kumpenda kama amekamua mifuko zetu. Inakuwa ngumu. Na mapenzi yote imetoka, ndio maana unaona pia afya yake haiko sawa. Sawa tu. Blue Band wa Kenya hawakuli Blue Band, sio kwa sababu pesa imepotea, ingawa pesa imepotea. Wengi wao hawakuli Blue Band kwa sababu tayari ni rangi ya manjano, rangi ya uwizi, rangi ya upumbavu ambayo hatuitaki tena. Onyo ya bure. Ukikuja kusimama Embakasi East na rangi ya manjano unapoteza wakati wako. Kaa nyumbani, nitakuonesha vile utatumia hiyo pesa utengeneze pesa nyingine. Sawa sawa. Lakini nitarudia tena, kazi ya ubunge rafiki yangu tulianza, umechelewa. Sawa sawa.
Sawa.
So leo nimekuja tu kupatia ofisi kongole. Nimepatiwa terminology inaitwa majani. Kuna majani inahitajika hapo. Kweli? Na nimeambiwa inapatiwa rais. Kweli? So kuna majani fulani tumenyunyuzia huko. Wacha ninyunyuzie ya rais hapa, nitawacha sahi 15,000 taslimu saa hizi kabla niondoke. Alafu nitaendelea nikinyunyuzia huko nje.
Wamama!
Yeah?
Wamama!
Haya. Mimi kitu ambaye si
Wamama tumewasikia. Nisha.
wamama sawa, wacha tuongee. Nimewaambia, unajua kazi ya ubunge tumeshaanza. Ya, na leo ni Father's Day, mimi ndio baba yenu leo. Si ndio? So ofisi tukate hiyo slice yao ya 15,000 saa hii, watapata saa hii. Wamama wacha tuwagawie yenyu 5 saa hii. Media tuwapatie yenyu 5 saa hii. Alafu wasanii wapatie yenyu 5 saa hii. Ndio nasema hiyo. Sio iko sawa? Kuna mtu anafanya calculation? Si kuna mtu anafanya calculation? Ehe. Ya ofisi 15, ya security nawapatia 5 saa hii. Ya wasanii wako wapi? Wasanii wanawapatia yao 5 saa hii. Ya TikTokers. Hata ni tulia.
Tafadhali, tafadhali.
Tulia. Tulia.
Tafadhali.
Tulia.
Tafadhali.
Tulia.
TikTokers.
Madam.
TikTokers.
Hello.
How do you create your content? Si unatumia hii makamera? Sio ni watu ya media?
Hello. Hello, tafadhali 10.
Haya, nyinyi tutaongea na nyinyi tukitembea.
Tusikizaneni tu.
Sawa sawa.
Tusikizaneni tu.
Haya, nimeambiwa huyu ndio anawasimamia. Kweli rongo? TikToker. Huyu anawasimamia?
Mama. DJ, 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 DJ.
Haina shida. Haina shida.
DJ, DJ, sawa. DJ. Tafadhali. Nasema na narudia. Tafadhali, mahali imefika ni kama mnataka kuharibu event, which we are not going to allow at any given point.
MC.
Kindly, no, I don't want noise. Kama uko na issue, just raise, because kelele hatuwezi tukaelewa. You get it right? So if you have got your choice, I'm just requesting. Your view is very important, but can tusiwe watoto wa shule tafadhali. Sawa, hao wataki. Thank you, utapea kikundi kingine.
Ni sawa.
Thank you.
Leo nataka kuwakumbusha. Leo ni Father's Day.
Irene ni sawa. Mumeshakataa basi mnyamaze.
Sawa.
Kama mmeshakataa mnyamaze.
Au tutaongea nao baadaye. Kuna njia mbili. Kuna njia mbili ya kuonesha generosity. Njia ya kwanza ni kupatiana promise na kutoka mbio. Mnanielewa? Na hiyo tumelearn kutoka kwa rais wetu ambaye anatupatia ahadi alafu anakimbia anajifungia State House. Kuna hiyo njia, na wengi watakuja watapatia ahadi na watatoka mbio. Ya? Mimi nawapatia ahadi na natimiza hapa. Na natoka kama nimemaliza. Kweli? Si ndio?
Ndio.
Na kama baba yenyu, kwa sababu leo ni Father's Day, ile mkate ambayo imekuja leo ndio tunagawana kama familia leo. Ingine tunatafuta tena kesho, tunagawana kesho. Kweli? Ya? So madada zangu, wa mama zangu, najua mko na women power, wa mama power. Wa mama power. Sasa hiyo power msitumie vibaya. Hata Oburu anataka power, lakini tunataka kujua anataka kuitumia kufanya nini. Sawa sawa.
Yes.
So yenyu tutaenda pale.
Yeah.
Sawa?
Yes.
Ule pia hataki. Sasa ni nini?
Tunaenda kuongeza kitu pale.
Sasa wapi hiyo simu yangu hiyo? Unajua mimi ni mtu technology, yeah?
We leta simu, leta simu. Mimi ni mtu very yes.
Nataka kumaliza hapa.
Tafadhali.
Sitaki kuwadanganya na manifesto mengi sana kwa sababu mnajua manifesto mmesikiza mingi sana. Some of you mmesoma, mnaweza tengeneza manifesto ya hali ya juu kabisa. Mtu siwaambia hapa ati atakuja kuleta carpet Jacaranda, wachaneni na hiyo upuzi. Sawa sawa. Kwanza tupite hii kura. Sawa sawa. Na kiukweli kama unataka kuona hii manifesto, enda kwa www.francismasinde.com. Tafuta hiyo maneno huko, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mko digital, mtaipata huko. Nisiwachoshe na vitu ambaye wasaidii leo. Sawa sawa watu wangu. Asanteni sana, nitawakumbusha tena, naanza kazi ya ubunge ya Embakasi East 2027. Tutarudi hapa tufanye ratification. Hii watu wengine wamekuwa wakitafuta, tutapanga hao, tutawatafutia viti za bunge wakuje wasaidie nyinyi hapa. Sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Amina. With respect,